Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Natumaini uko poa kabisa. Nimeona taarifa kubwa ya kimichezo na burudani kupitia kwa Haji Sunday Manara. Amezungumza baada ya mkutano mkuu wa mwaka ndani ya Simba Sports Club kufanyika. Haji Manara bana, kuna ujumbe ambao ameuandika hapa, nataka ni usome. Ameandika, mlipotajiwa ujenzi wa gym, viwanja vitano, makumbusho, hostel na chuo cha maendeleo, mlishangilia kwa shangwe hadi wengine wakasimama na kurukaruka kama watoto walioletewa nguo za sikukuu na baba yao. Mwamba alipowakumbusha ili miradi hiyo yote ikamilike ni lazima ubia wenu na yeye ukamilike. Sura zikabadilika na mkanuna. Sijui mmenuna nini sasa, hakuna cha bure bure siku hizi. Nipe nikupe. Hapo ni nyie wanachama kufanya haraka kukamilisha mchakato wenu wa mabadiliko ambapo toka tumeusikia unakaribia miaka 8 sasa, na kila siku hadithi ni hizi hizi. Mpeni asilimia zake 51 mje mdai hiyo miradi, la sivyo kila mwaka kwenye mikutano yenu mtapigwa hizo saundi na hamtakuwa na la kufanya. Mtaishia kuchekeshwa na baadaye kununishwa tu, na mkileta fyoko tu kidume kinasusa. Haji Manara bana ameandika hivyo baada ya mkutano mkuu wa Simba kufanyika, na naona comment zimekuwa nyingi sana kwenye ujumbe huu wa Haji Sunday Manara. Wacha nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wamezicomment. Wanasema asilimia 51 mbona nyingi sana, klabu si itakuwa ya mtu binafsi? Wanasema wekundu wanapigwa sana na mudi ya wanashangilia kama misukule. Wanasema bado hamjasema. Wanasema nyie mna miaka mingapi mmeanza mchakato wa transformation, mkaenda hadi Spain, sijui La Liga, wasaidie vipi, mmefikia wapi? Mbona hatusikii tena? Au transformation ilikuwa ya kumpa mfanyakazi wa GSM Engineer Hersi? Lakini wanasema wakishampa hiyo 51 hawatakuwa na uwezo wa mamlaka ya kuuliza, kwa sababu timu itakuwa sio yao. Atajipangia kila anachotaka yeye kufanya, na uwanja hautakuwa wa timu, utakuwa ni wa kwake. Ina maana timu itaongeza thamani, na hivyo wakitaka kukichukua watajikuta wanamlipa, watakuwa wanajikuta wanataka kumlipa mwekezaji. Wanasema engineer amefanya jambo la maana sana kuweka kitengo cha kufuta vyama vingunguti. Sasa hivi umebaki kuwa msemaji wa Zailisa. Wanasema asilimia 51 ni majority. Akipewa hiyo technical anakuza, anaweza kufanya maamuzi hata akiwa kwake peke yake. Wanasema sawa msemaji wa Zailisa. Wanasema mpeni asilimia 51 zake, mje mdai hiyo miradi, la sivyo kila mwaka kwenye mikutano yenu mtakuwa mnapigwa hizo saundi na hamtakuwa na la kufanya. Maneno ya mtu mwenye uchungu na Simba. Karibu nyumbani mzee, nyuma mwiko ni kazini tu. Ameandika hivyo. Ameandika watakufa hao. Anasema siku hizi msemaji wa timu ya Simba au ndo unaumia ukiwa reserve. Wanasema kumbe umeufuatilia kwa makini kiasi hiki, nilitaka kushangaa. Wanasema apeleka ampa huko mbali bwana, huku ushasepa, tuachie sisi wenyewe. Wanasema wewe ni mwanachama na mpiga kelele tu pale Jangwani, yani hata mzee Magoma anakuzidi status. Wanasema kwani bosi wako mpya si aliwaambia atajenga kiwanja pale Utopoloni? Mbona kimya mzee? Au unatamani bwana aliyekuacha? Wanasema Kanji Bahi ni janja janja sana yani. Wanasema kichwa sio kasha la mate zungu. Wewe endelea kuwa msemaji wa Zailisa. Kaandika baada ya kukaa sana benchi na kuona hakuna nuru ya kupata kibarua, umeamua kujiajiri sasa. Wanasema mnajaa kwenye mfumo kirahisi sana. White, endelea kutupigia campaign. Wanasema Yanga naona wao ahadi zao za kweli kwa sasa wamebakiza 30% kukamilisha ujenzi wa uwanja wao wa kisasa. Wanasema jenga na wewe kama unao rahisi, sio kudakiza habari za bosi. Wanasema tangia umehama umekuwa Huwezi kuongea pointi. Wanasema bro, unateseka ukiwa wapi? Najua unatamani leo kesho urudi unyamani. Sema unabaki na fundofundo kooni. Chukua maji meza hilo fundofundo liondoke. Wanasema Simba ni kundi la mbumbumbu, alisema Asmail Adelaide. Wanasema sawa afisa, endelea kufanya kazi. Wanasema nyie hamnaga content yoyote bali ya Simba, habari ya Simba mi sijawahi ona Ahmed Ally kumwongelea JSM vibaya au huo udhamini wake katika club za ligi. Imagine ingekuwa Mo kadhamini hizo timu zote, sijui ingekuwaje. Wanasema haya, hakuna cha bure, si wajifunze kwa JSM anavyowatafuna. Wanasema namuona kitu akigeuka geuka tu. Wanasema ukweli usemwe, Simba bado unaipenda bana. Wanasema Simba inakuuma kweli Mo anaendelea kuiboresha. Wanasema hii ni kama ya sinema na katiba mpya. Wanasema tulia wewe Zungu, unaweza kukaa kwenye jua kama hatari sana. Wanasema nyewe mnajenga lini mabwawa ya kuogelea Jangwani? Wanasema sawa ila sawa. Wameandika nasikia umepewa kitengo cha kutafuta. Wanasema sema wewe unawaamini unawamiliki kwa lolote na sio msemaji wetu. Nenda yango yako sasa. Kwetu ndo sisi tunajitafuta. Wanasema nilikuwa napanga nikutumie hii clip uachetue, kumbe ushaiona. Unasema ukitaka kurudi poa bro, njoo tu nyumbani huko huko wanakunyanyasa sana. Wanasema siku hizi unapiga mishe gani mzee? Au ndo hivyo? Wanasema kumbe unaipenda Simba hivi aisee. Wanasema Manara wewe ni mwenzetu, huko uliajiriwa na wao ni sio wana mchakato uwasaidie wachukue miaka kadhaa kama sisi, lakini ujue JSM anakusoma tu. Wanasema mwanamke uliomwacha ukimwona na kufuatilia kila jambo lako ujue anakupenda sana. Wanasema unateseka sana na hii timu kaka. Wanasema hakuna cha bure mjini, labda salamu tu. Wanasema wewe wanasema kwani haya yanakuhusu? Wewe anasema vya bure, wewe nenda tu kwa Didi. Wanasema tulia wewe. Wanasema comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hii kauli ambayo Haji Sunday Manara ameweza kuitoa kwamba siku hizi hakuna cha bure. Simba Sports Club na Mo zoe ambavyo wanaendelea na Mo, kuna vitu ambavyo wameviahidi kuvijenga pale, viwanja vitano, lakini pia hostel, chuo cha kukuzia vipaji vya watoto katika klabu ya Simba. Je, unaona hili linaweza kutimia ndani ya kikosi cha Simba? Wacha tusubiri, lakini pia weka maoni yako hapo kuhusiana na hili sakata ambalo limezungumzwa kwenye mkutano mkuu wa Simba na rais wa heshima, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji. Kubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment MK Habari.